Kuweka chama chetu tayari kugombea urais mwaka wa 2027. Hatujaachana na azma ya kuongoza taifa hili letu. So mimi nataka mkae ngangari, na mliniona pale wakati ambapo tunaandikishana MOU. Hiyo MOU nimeisoma, nimeielewa na nitawaelezea inasema nini. MOU haikusema kwamba chama cha ODM hakitasimamisha mtu 2027. MOU inasema, Mheshimiwa Cheruiyot, ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza itaheshimu katiba na sheria zote. Tukiwa hapa tunazungumza leo, mumezungumza kuhusu kiwanda chenu hapa cha Sony. Sisi tunasema we have no problem with investors. What we need is transparency, kwa sababu that is what the constitution says. We want transparency. Kama wabunge wako hapa, kuna maswali hawawezi kujibu. Kwani mli-involve nani wakati ambapo mnafanya hii mambo ya leasing? Sisi tunataka kuwe na uwazi and public participation must be there. The people must be carried along when we are doing these programs. Karibu sana Mheshimiwa. Jambo la mwisho, karibu sana Mheshimiwa. Jambo la mwisho, taifa hili letu, kwa sababu tulisema serikali iheshimu katiba, hakuwezi kukuwa na visa vya utovu wa usalama Kenya hii. Juzi nyinyi mnajua tumemzika mbunge wa Kasipul ambaye amepigwa risasi na watu ambao mpaka leo hatujaambiwa nani alituma wale wahuni kupiga Mheshimiwa Ong'ondo Were risasi. Leo wakati tumekaa hapa tu, nimeona breaking news, ndugu yetu Peter Salasya alikuwa anaenda kwa barabara ya Isiolo kwenda Nanyuki, amevamiwa na watu ambao hawajulikani, wamepiga gari yake miguu risasi. Yeye mwenyewe inasemekana ameshikwa na hatujui ameshikwa na kina nani. Sasa watu ya broad based wakuje hapa watuelezee kama hiyo ndio tulikubaliana. Mnataka niseme hii mambo ama ninyamaze? Nchi ya Kenya si mambo na barabara na hospitali na masoko peke yake. Wananchi wanataka kuishi maisha ya starehe na maisha ambaye hawaogopi ati oh, watashikwa ama wapigwe ama wachukuliwe na watu ambao hawajulikani. Sasa wacha baba aliniambia kitu ya pili nisikuwe chungu sana. Wacha nitoe pilipili moja nikomee hapo, ndio hao watu wasirudi pesa yao, si ndio? Pesa yenu hii.
Muko salama? Nyinyi mnatoka pande gani? Mjumbe wenu ni nani? Mathias Robi. Ni wa chama gani? Ati chama gani? Nilitaka Sifuna asikie ndiye ajue map ya Kenya. Unajua huyu Sifuna anaongea mambo mingi na hajui hata Kenya inakaaje. Unajua ni mzuri Sifuna ajue hapa Migori tuko na wajumbe wawili wa chama cha ati chama gani? Bas, rafiki yangu Sifuna nitafundisha yeye maneno polepole. Ya pili, unajua pia Sifuna ameongea mzuri kabisa na mimi nafurahia sababu tulisign mkataba kati ya ODM na UDA na Sifuna ameelezea mambo mzuri vile iko, na mimi nimefurahia sana vile ameelezea. Ile tu kitu sijaelewa, nimetafuta kwa hii mkataba pahali imesemekana ati kazi ya Sifuna itakuwa ni kuuliza maswali peke yake, sijapata mpaka saa hii. Ati wanaume wengine tunang'ang'ana na kazi, kazi yake tulikuja kutuuliza maswali. Itawezekanaje chakula ya broad-based ikiwekwa kwa meza ananawa mkono, anakula na sisi, mzigo ikikuja anatoroka, anatuuliza maswali. Hiyo ni ungwana kweli? Wewe Sifuna bwana, kuwa muungwana. Hatutaki, tunataka siasa ambayo inasongesha Wakenya mbele, sio siasa ya hekaya na hadithi hadithi ambayo haisaidii mwananchi wa kawaida. Moja ya njia ya kushikana na ODM na UDA ni kwa sababu kuna vitu ODM inaelewa vizuri sana, na hapo tutajifunza kwao. Lakini pia kuna vitu UDA inaelewa vizuri na itafundisha wenzetu wa ODM. Moja ya maneno ambayo tutawafundisha ni kuempower mwananchi huyu ambaye ako chini, ajue kwamba lazima kushikana na mwananchi wa kawaida. Ukienda Nairobi, ile unatafuta ukipata, leta kwa mwananchi wa kawaida, mgawie, inua yeye. Ndio kama leo anaendesha bodaboda, Ya mwingine kwanza anunue yake, akitoka kwa yake anunulie mwenzake awe na mbili ama tatu. Baada ya mwaka moja ama mwaka mbili, yeye anasonga kwa Uber. Baada ya miezi 5 ama miaka 5 amenunua basi na amesonga. Kikwetu tunasema unashikanisha nyoka kidogo kidogo mpaka inakuwa mamba. Unaanza na pikipiki ya wenyewe, unasongesha mpaka unanunua yako, unaongeza na ingine kidogo kidogo. Waswahili walisema haba na haba. Oh, kumbe Jaluo pia wanajua Kiswahili eh? Najua walikuwa nangoja Wakuria peke yake ndio wajibu eh?
So mtazamaji, vile tu nimekuwa nikikuambia mwaka wa 2027 itakuwa ni ngumu sana kwa ODM kusupport UDA, kwa sababu vile tu nimekuwa nikikwambia mtazamaji wangu, Raila Odinga nia yake 2027 inaweza ikawa ni kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto amekuwa one term president, kama vile Rigathi Gachagua anasema kwamba atahakikisha kwamba William Samoei Ruto amekuwa one term president, kwa sababu Raila Odinga amelalamika 2017 William Ruto na Uhuru Kenyatta walimuibia kura. Raila Odinga analalamika 2022 William Ruto alimuibia kura. So Raila Odinga amelalamika 2013 William Ruto na Uhuru Kenyatta walimuibia kura. So Raila Odinga anaweza kuwa anataka kulipiza kizazi tu kwa William Samoei Ruto kuhakikisha kwamba amemwacha njia panda, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba Raila Odinga hakija kumwacha William Samoei Ruto mwaka wa 2026 mwishoni ama 2027 mwanzoni. Hiyo itakuwa inamaanisha kwamba William Samoei Ruto kitambo haja kufikiria tena atapata wapi tena watu ambao wangewapata Nyanza region. Itakuwa too late na hatapata kura za maana, kwa sababu Mlima Kenya ndio hiyo hakuna kura, Kisii hakuna kura, Western hakuna kura, Nyanza ndio hiyo iwe imepotea sasa. Unajua juzi nilikwambia kwamba mtazamaji wangu, hata kama kuna mipango ya kufanya ukora kwa uchaguzi, kuna vile unaweza ukafanya ukora na kuna fanya uwezi ufanye ukora. Kama uchaguzi wa 2022 ilikuwa rahisi sana kufanya ukora, kwa sababu hata William Ruto alikuwa anafanya mikutano watu wanajaa. Raila Odinga anafanya mkutano watu wanajaa. Kura zilipopigwa ukapatikana kwamba Raila Odinga ameshindwa na kura 200,000. So hiyo ilikuwa reasonable, kwa sababu ukiangalia hapo nyuma unaona kwamba hawa watu wakienda Nairobi wote walikuwa wanapokelewa kama na watu wengi. Wakienda Mombasa wanapokelewa na watu wengi, wakienda Kisumu hivyo hivyo. Lakini saa hii 2027 uniambie kwamba William Samoei Ruto mahali ambapo anaenda anapokelewa na watu wawili watatu, Raila Odinga, Rigathi Gachagua mahali anaenda anapokelewa na maelfu ya watu. Halafu uniambie hiyo timu ya William Samoei Ruto itashinda timu ambayo itakuwa na Rigathi Gachagua ambaye anapokelewa na maelfu ya watu, timu ambayo haipokelewi na watu. So hapo hata ukijaribu kufanya ukora unapata kwamba ukora haufanyi kazi. So ODM inaweza ikawa na plan ya kuhakikisha kwamba wamemuondoa William Samoei Ruto kwa ofisi na wamemfanya one term president. Lakini hiyo ni maoni yangu tu mtazamaji wangu, nikipenda sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa bye.